Hayo yamebainishwa Julai 14, 2021 jijini Dodoma na mtaalamu mshauri wa mradi wa programu ya kuboresha mifumo ya fedha za umma unaoratibiwa na shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ Raymond Nzali wakati akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo kwa halmashauri mbili za jiji la Dodoma na halmashauri ya Chamwino.
Kama sheria zako zimepitwa na wakati, utakusanya kidogo. Kwa mfano, kuna baadhi ya halmashauri ambayo mpaka leo unakuta labda bylaw yao ni ya mwaka 1900 labda 90 na kitu, lakini bado wanaitumia. Je, ile rate walioiweka pale, kile kiwango ndo hicho hicho ambacho kiko sasa? Kwa hiyo vitu kama vile ni muhimu sana kuangalia. Na vile vile unaweza kuangalia kwamba kuna baadhi ya vyanzo vingine vya mapato ambavyo labda halmashauri, sasa hivi tuna halmashauri nyingi mpya. Hizi halmashauri zimezaliwa kutoka kwenye halmashauri mama zile ambazo zipo. Sasa je, wanazo sheria ndogo ndogo zinazowaruhusu wao kukusanya mapato? Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanatumia sheria mama za wilaya ile ambayo iliwazaa, lakini unakuta bado wenyewe hawajatengeneza zile sheria, au wametengeneza lakini wameakisi sheria ya ile wilaya iliyowazaa wao. Kwa hiyo kwa maana nyingine, sasa hivi tunakwenda kufanya, kuna zoezi la kwanza ambalo tutalifanya ni la kwenda kupitia sheria zote ndogo ndogo za hizi halmashauri na kuona je, ziko kwa wakati huu unaofaa au kuna haja ya kuweza kuziboresha. Na hilo zoezi tunafanya pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI, na vile vile tutatoa mafunzo kwa wanasheria pamoja na wataalamu na wahasibu wetu na wataalamu wote wa fedha ambao wako kwenye ngazi za halmashauri. Kwa sababu wao ndio wanaotakiwa kujua kwamba je, sasa hivi tuna haja ya kuziboresha au tuziache kama zilivyo.
Akizindua mafunzo ya mradi huo kwa viongozi wa halmashauri, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma Bi Fatuma Mganga amesema chanzo cha jiji la Dodoma kuanza kushuka ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 72 hadi nusu yake ni kutoka na utegemezi wa chanzo kimoja tu cha mapato ambacho ni ardhi. Hivyo kuna haja ya kuongeza nguvu kuangalia vyanzo vingine vya mapato.
Sasa katika hili ninaomba tuchukulie semina hii ni ya kipekee. Tunakwenda kufundishwa jinsi gani ya kuibuka na vyanzo vipya, jinsi gani ya kustrengthen vyanzo ambavyo vipo. Niliwauliza kwa nini mnachukua jiji ambayo ndo linaongoza kwa mapato, msingi wachukua Chemba kule bado wanahangaika, msingi wachukua Chamwino, msingi wachukua Kondoa bado wanahangaika sana, wanajivuta. Wakasema hata hapa jiji kuna baadhi ya maeneo hawakusanyi vizuri. Kwa mfano kwenye swala la service levy, wanasema katika cities hizo ambazo wamefanyia kazi, masuala ya service levy kwa majiji kama haya ni fedha nyingi sana, lakini kwa jiji, na ni mfano mzuri kwamba hata kwa jiji mapato yao yalikuwa bilioni 72, zimeshuka abruptly mpaka karibu nusu yake. Hiyo inatuambia nini? Ni kwamba tunategemea chanzo kimoja tu cha mapato, chanzo cha ardhi. Kwa mimi ninadhani na nina imani kwamba baada ya hii semina halmashauri ya jiji tutatoka kule kwenye milioni 47 ambazo hata mwaka huu uliopita hatujafika hiyo bilioni 47, japokuwa tulikuwa tumeshusha sana, lakini still hatukufika. Nadhani baada ya mafunzo haya tunakwenda kuanza tena kumove kwenda towards bilioni 72 ambazo tulizokuwa tumezoea.
Mradi wa programu ya kuboresha mifumo ya fedha za umma ulianza Mei 2016 ukiwa na halmashauri 15, ambapo sasa awamu hii ya pili upo katika halmashauri 21 na mikoa 7 ya Dodoma, Singida, Pwani, Arusha, Tanga, Kigoma na Mwanza. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni